Na tumeiweka kauli mbiu hii i-reflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari kudadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema, na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau, no matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatuendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zinapitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Tunakwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii i-reflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote. Tukiwa wamoja, tukikubaliana na ile neno la wazee wetu Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zinapitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sisi tunazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini.
Haji Manara huyo afisa habari.
Kompyuta.
Afisa habari wa klabu ya Simba akimwaga maneno yake kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Plateau United ambayo itapigwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande mwingine leo kupitia Instagram yao Simba wamemtambulisha leo mchezaji kiungo.
Tambulisha kiungo mkabaji wa timu hiyo.
Tadeo Lwanga, huyu raia wa Uganda na vile vile.
Yes.
Anakwenda kuchukua nafasi ya Fraga. Nafikiri majeraha ya Fraga atamfanya awe nje ya uwanja kwa muda mrefu, kwa hiyo naamini wameamua kufanya mbadala ili kuhakikisha nafasi ile inakuwa na tija kwenye timu.
Na dirisha la usajili lipo wazi.
Dirisha la usajili? Okay.
Kwa tunaanzaga Novemba mpaka Disemba katikati.
Hivi limefunguliwa? Ile Disemba.
Bado Disemba.
Disemba?
Disemba hii ndio linafunguliwa lile. Ili watu kuweka vizuri vikosi vyao. Okay. Tumezungumza na mwanahabari mwenzetu Amina Babirye kutoka kule nchini, kutoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Yeye walau kwa kifupi tu anatuelezea kuhusiana na huyu kiungo Tadeo Lwanga.
Asante sana kuongea nami. So Taddeo Lwanga amejiunga na Simba baada ya kuondoka Tanta Football Club akiwa mchezaji huru kwenye club kubwa nne Uganda, Sports Club Villa, Vipers Sports Club, KCCA na Express. Kacheza club tatu na anakuwa nahodha wa club mbili, hiyo Sports Club Villa na Vipers Sports Club. Ni mchezaji mwenye juhudi na nidhamu. Kurudi kwake Simba kutaweka uwezekano wa kurudia kucheza timu ya taifa ya Uganda ya Uganda Cranes. Amecheza mechi 13 za timu ya taifa na alikuwa kwenye kikosi cha Uganda pale Uganda AFCON 2019 pale nchini ya Misri. Asante sana.
Okay, alikuwa walau akitupa namna fupi tu anavyomfahamu kiungo huyu kuhusiana na wasifu wake akiwa kule Uganda, timu alizochezea, timu ya taifa akacheza mechi ngapi na vitu vingine.
Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imemtangaza rasmi na kuweza kumsajili kiungo wa kimataifa ya Uganda Taddeo Lwanga ambaye amekabidhiwa jezi nambari 4 iliyokuwa ikivaliwa na Brazil Gerson Fraga Vieira, ambaye rasmi sasa tuseme hatocheza tena Simba ni mara baada ya kupata majeraha ya muda mrefu, na Simba ameona ni vyema kupata kiungo ambaye atakuja kufanya replacement ama atakuja kuwa mbadala wa Gerson Fraga Vieira hasa kipindi hichi cha michuano ya kimataifa. Taarifa ambazo sio rasmi zinaeleza kuwa Simba imeshamalizana na Fraga na kumlipa stahiki zake za gharama za matibabu, na akiendelea kuuguza jeraha lake la goti nyumbani kwao nchini Brazil ambako amefanyiwa upasuaji siku si nyingi, ambako tumeweza kushuhudia baadhi ya picha mbalimbali zikisambaa katika mitandao zikimuonesha Fraga naye mwenyewe pia akitoa taarifa hiyo kwamba tayari ameshakwisha kufanyiwa upasuaji. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaelezwa kwamba tayari wamekwisha kumalizana na mchezaji huyo, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kumalizana naye ndio walipoamua kuweza kumsajili Taddeo Lwanga mnyama ambaye kwa kiasi kikubwa dili lake limekamilika rasmi mara baada ya kuweza kuonekana kwenye makaratasi fulani akisaini mkataba akiwa na Mwina Kaliguda, makamu mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako wana Simba wenyewe wanamwambia karibu Msimbazi, kiungo mkabaji defensive midfielder ambaye ni wa kimataifa wa timu ya taifa ya Uganda ambaye amewahi kuzichezea timu za Esperance Football Club, SAC Kampala, Vipers Football Club na Tanta Football Club. Taddeo Lwanga ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana kuwa mwamba kwelikweli na kwa kiasi kikubwa ndo deal lake limekamilika hivyo, na tunaweza kusema kwa kiasi kikubwa kwa maana ya kile ambacho kimeshakwisha kufanyika, na kila mtu pia akielezea kwa namna yake, kila mtu amekuwa na mtazamo wake tofauti tofauti kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuweza kuwa katika msako huo, kwa maana ya taarifa hizo mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipata pia kwa maana ya kila mahala takwimu zake na mengine ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Tukumbuke kwa timu za Tanzania imekuwa ni desturi kwa maana wakina wachezaji tofauti tofauti, wakiwemo wakina Emmanuel Arnold Okwi kutoka nchini Uganda ambao pia wamekuja hapa nchini na kufanya vizuri. Baadhi ya watu pia kwa takwimu wanaeleza ni miongoni mwa wachezaji hatari sana, kwa maana kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hivi anaweza kuwa sehemu ya msaada, kwani ana uwezo mkubwa sana kwenye kukaba na hivyo huenda ikamsaidia na kuweza ikawapa pia wakati mzuri Simba wa kuweza kufanya vizuri katika kipindi cha michuano ya kimataifa wanapohitaji msaada wa mchezaji kwa hariba yake ambayo kwa kiasi kikubwa anakwenda kuwa tiba katika eneo la kiungo ya ukabaji kuja kusaidizana na Jonas Gerard Mkude kama ilivyokuwa ikifanyika, na imekuwa ni ama imeonekana kuwa ni utamaduni wa kocha Sven Vandenbroeck kutumia viungo wawili wa kabaji kama ambavyo alishawahi kuwatumia Mkude pamoja na Gerson Fraga, ambako Taddeo Lwanga is ready, I saw this in November. Kwa maana kama nakumbuka nilishakuletea taarifa kuhusiana na Taddeo, ilikuwa Novemba kama 16 nadhani, na mambo yalikwenda vizuri. By the way, kiungo mzuri sana, ni kiungo kisiki, mpingo kabisa, haswa chuma kweli kweli, anajua kukaba mno kwa mujibu wa video zake na wataalamu mbalimbali mambo pale nchini Uganda, kama ambavyo umemsikia mwandishi mwenzetu wa habari hapo wakati akieleza moja kwa moja kwa kiwango na namna anavyomfahamu Taddeo Lwanga ambaye kwa kiasi kikubwa anatoka pale nchini Uganda, mwanadada huyu akitueleza kidogo kinagaubaga kama ambavyo umeweza kumsikia, na hali ndivyo inavyokwenda. Mtazamo wako ni upi? Unadhani Simba wamelamba dume ama unawapa big yes? Unaweza ukanieleza pia kwenye maoni yako hapo, baadaye hapo mimi nitasoma moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, lakini pia unaweza ukaniandikia maoni yako hapa Nikayasoma, labda tu nisome ya wachache wawili watatu, muda nao sio rafiki hata kidogo. Na uona ujumbe wa Azimio Kiti, na uona ujumbe wa Emedi, moja kati ya wadau ambao tunafuatilia pia, na uona ujumbe wa Hamis Matagi, na uona ujumbe wa mwingine mmoja pia Dismas Danford, Ahman Musa Said, na uona ujumbe wa Rugaheshi Hatwib, na uona ujumbe wa Shamila Bakan, na uona ujumbe wa Hafidh Manga, na uona ujumbe wa Mohamed Jeiz, na uona ujumbe pia wa Francis Kalitus, na uona ujumbe pia wa Kevin Jackson, na ujumbe pia wa Shia Kaba pamoja na Prophet Munuo, Francis Simon pamoja na Albert Ngailo, pamoja na Karimu Mkejina, lakini pia namaliza na wa mwisho kabisa anaitwa Daud Maduhu, nimemaliza naye wa mwisho. Wewe nawe pia una nafasi ya kuweza kuandika maoni yako, nitatambua na kuweza kusoma komenti yako tu pale ambako utakuwa umekwisha kuandika.